Ni hadithi ya Choma Choma, Salim na binti yake pekee. Listen.
Bwana asifiwe wapendwa. Mimi wakasema tutayahubiria hata yawe mawe, bora tu neno la Mungu linatoka. Okay, wacha tukazungumze kwenye kitabu cha, tukasome kitabu cha Zaburi 117. Zaburi 117 inasema ya kwamba haleluya, enyi mataifa yote msifuni Yawe, enyi watu wote muhimidini. Biblia inasema msifu Yawe kwa enyi mataifa yote sijui kama mnapata hiyo neno la Mungu. Samahani, habari ya jioni. Tunaendelea na kitabu pale pale kwa Zaburi 119 inazungumza ya kwamba ubora wa sheria ya Yahweh. Hii ni ubora wa sheria wa Yahweh. Heri walio kamili, heri walio, sijui kama unanipata. Siku nyingine ningetembea na mtu wa kusoma ili niwe natoa neno tu la Mungu, bali ananisomea Injili. Tuendelee kwa Zaburi 119:4. Wewe umetuamuru mayani. Biblia inasema ya kwamba sisi tumjie Mungu. Unajua Sunday hujakuja kanisani, hiyo ni vizuri, but tunafaa tumkujie Roho wa Mungu. Roho wa Mungu inazungumza ya kwamba unapowacha kuenda kanisani, ukikaa nyumbani, ndipo shetani naye anakuandama. Anakuja anaingia katika mazingira yako ambayo unafanya kazi, unapata unafanya mambo hayasongi. Kwenye twende tusome. Ameumaliza huyu Yesu ndio. Hodi huku. Mkono wa Bwana. Habari yenu wa dada? Ameumaliza. Ni kama hawapo, ila bado tunatembeza roho wa Bwana. Oh, roho wa Bwana daima milele daima. Ndipo Bwana akanena na Musa ya kwamba habari ndugu yangu, uko salama kabisa?
Niko chonjo.
Uko safi kabisa? Mimi natembeza neno la Bwana. Tunatembea kwa mlango kwa mlango tukipeana neno la Bwana, nyumba kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba.
Ndio Bwana akaniongoza akasema ya kwamba kuna ndugu anatoka kuenda zake kazini, fika kule mpatie neno lako ndio hata njia ziweze kufunguka. Wacha tusome kitabu cha Marko 16. Ni Ufunuo wa Yoshua. Inasema ya kwamba Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Miriamu mamaye Yakobo.
Tusome
Zaburi 27 inazungumza ya kwamba lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma, haitakoma unapomjia Mungu. Sijui kama unanipata. Biblia inasema usichukue ambacho mimi ninakisema, bali uifuate Biblia, usiangalie mazingira yangu. Sijui kama unanipata. Unanipata? Sasa Jumapili nataka uje kanisani, tutakuwa na ibada ya saa 7. Ibada ya saa 7 kuja uhudhurie, tule pamoja keki ya uzima wa milele. Tule pamoja keki ya uzima wa milele. Njooni wote katika Bwana, maana ndiye njia na ngao. Ndugu wa dada wapenzi, nawakaribisha katika kanisa yangu siku ya Jumapili, muje tukapate neno la uzima wa milele, maana linatoka tu kwa Bwana. Sijui kama mnanipata. Hii soko inaonekana kuwa soko ndogo, ila kwa macho ya Bwana ni soko kubwa lenye maadili na sifa zote. Habari ya jioni dada, nimepita hapa but sijapata mtu hapo kwenye huu mlango, ingawa nimeleta neno la Mungu.
Ah, enda leo sina kitu wai.
Hatuitishi kitu.
Ah, enda.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Biblia inasema ya kwamba tuje wote tukaokoke. Hakuna Mungu. Tumekuja Baba, tumekuja Baba, utuponye. Wacha tuende kwenye Zaburi. Sijui kama unanipata. Mungu ananena. Bwana Yesu asifiwe. Mko sambamba? Mkuwe na Jumapili njema kama kawaida, na tutembee katika njia ya Bwana, si ndio? Amen. Hata wanadamu wasipotusikiliza, tutaongea na mamawe yatasikia. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba bora tutakapotoa neno la Mungu, hata popote tutakapolitoa litasambaa ulimwengu mzima. So can someone say haleluya? Bwana Yesu asifiwe.
Choma Choma alikuwa mwalimu, maisha magumu, hana hela, anauza mkaa mtaani, jua linamchoma bila huruma.
Mungu, tazama tuko kwa hali ya umaskini.
Zuu na Salimu akamwambia, bro, kuna njia rahisi, acha hizo tabu zako, jo tukaingie kwenye siri.
Mungu Baba, naomba muongoze baba yangu, muongoze baba yangu kwa njia zako.
Walimuonyesha pesa, akasahau maono, akafunga macho kweli, akasahau kesho.
Mwanangu na maombi naye asubuhi hii. Hey. Mwanangu Amora, maombi mapema hivi.
Binti yake akamlilia, baba, hiyo njia sio poa.
Ni maombi ya kulinda familia yetu.
Lakini tamaa ikamvuta, akaingia gizani bila kuona. Choma choma odabawe, kisa cha tamaa ukamzingua mwanao we. Roho ya binti kalizwa ikagawiwa we. Sasa unalia unajuta ulikosea we.
Mia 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 mia.
Dark spirit imemgusa unamtafuta we.
Ah, makaa safi.
Zuna Salimu akakimbia wakamwacha we.
Hakuna mtu anafungulia kazi leo.
Choma choma rudi nyumbani omba msamaha we. Maisha ya cool sio njia yanaumiza we.
Na hapa, oh, hapa niliweka vumbi peke yake.
Usiku wa pili mambo yakaanza kubadilika.
Hapo.
Binti akasema, baba, mimi sihisi vizuri, roho inanisumbua. Kivuli kikaanza kumfuata, milango kufunguka.
Hii kazi ngumu, kazi balaa. Lakini bora nimeweka.
Kilichonekana kiulikani kilikuja kuvuruga. Choma choma kajua ameingia shimoni lisilo na mwisho. Wale marafiki wakatoweka, hawakuweza kumsaidia.
Kuja customer, customer, customer. Ah, karibu customer. Hapa ni 60, hapa ni 80 peke yake. Karibu customer. Ah, karibu, karibu, karibu. Customer, karibu, karibu. Hapa ni 60, hapa ni 80. Na ni bei ya jioni. Na hapa nawafungia mpaka nawapatia.
Choma.
Ah, Salim.
Bro, bado unafanyanga kazi ya makaa? Eh?
Man. Salim.
Nimeomoka. Kuja tukuonyeshe njia za kupata pesa.
Ai, hapana. Mimi nafanya bidii, mimi natia bidii. Mimi naona mimi nafanya kazi yangu. Mimi natia bidii. Mimi hiyo mambo yenu mimi sitaki. Mambo yenu ni moja tu nifanye kazi yangu hapa, niuze makaa. Mambo yangu mimi ni mtu wa kutia bidii. Mimi mambo yenu hasitaki. Sitaki, sitaki kabisa mambo yenu.
Dunia haitaki bidii peke yake. Inataka akili na connection. Shikie hapa. Si peke yake. Ongezea. Si peke yake. Siku hizi natumia dollars. Unaona? Guza. Guza. Hizi ni pesa, guza. Guza. Hautaki pesa?
Hii ni hadithi ya Choma Choma, Salim na binti yake pekee.
Ngoja nikae kwa makaa yangu. Salim. Zu. Surely.
Choma Choma alikuwa mwalimu, maisha magumu,
Nyie endeni tuende.
Huyu ni kama imeshindikana, si twende.
ana hela,
Ah, wacha nimuongeleshe. Wacha nimuongeleshe kidogo.
anauza mkaa mtaani, jua linamchoma bila huruma.
Choma.
Zuu na Salimu akamwambia, bro, kuna njia rahisi, acha hizo
Kuna group yenye inafanya watu wanainuka haraka.
Group gani yenye inafanya watu wainuke haraka hivi bwana?
tabu zako, njoo tukaingie kwenye siri.
Ni group ambayo ukifuata sheria hakuna mambo mabaya yoyote.
Walimuonyesha pesa, akasahau maono, akafunga macho kweli, akasahau kesho.
Borake tumefuata sheria.
Wacha tutaongea.
Binti yake akamlilia,
Sawa sawa.
Wacha tu.
baba, hiyo njia sio poa.
Hiyo Wewe enda tu bana.
Lakini tamaa ikamvuta, akaingia gizani bila kuona.
Wewe enda.
Choma choma odabawe, kisa cha tamaa ukamzingua mwanao we. Roho ya binti kalizwa ikagawiwa we. Sasa unalia unajuta ulikosea we. Dark spirit imemgusa unamtafuta we. Zuna Salimu akakimbia wakamwacha we. Choma choma rudi nyumbani omba msamaha we. Maisha ya cool sio njia yanaumiza we.
Kama nikubali.
Usiku wa pili mambo yakaanza kubadilika. Binti akasema, baba, mimi sihisi vizuri, roho inanisumbua. Kivuli kikaanza kumfuata, milango kufunguka.
Baba, mbona mawazo yako iko mbali hivyo?
Kilichonekana kiulikani kilikuja kuvuruga.
Uko sawa kweli?
Ni hali ya kazi mwanangu.
Ameingia shimoni lisilo na mwisho.
Okay.
Wale marafiki wakatoweka, Kumsaidia. Akaanguka chini analia,
Baba, usiwe na shaka, Mungu atafungua njia.
Asante mwanangu.
Nimemchafua mtoto wangu, niondoe gizani. Choma choma o baba we, kisa cha tama ukamzingua mwanao we, roho ya binti kalizwa kagawiwa we, sasa unalia unajuta ulikosea we. Dark spirit imemgusa unamtafuta we, tunasalimu akakimbia wakamwacha we. Choma choma rudi maisha ya cult sio njia yanaumiza we. Binti akasema baba, bado nakupenda, lakini giza uliloingia linaniumiza. Choma Choma kapaza sauti,
Hey, nini?
Biashara ya makaa itakupeleka popote.
Kuja nikuonyeshe kitu na hakuna kulazimishwa.
Akaomba msamaha, akavunja agano, akarudi kwa binti. Maisha si pesa ya haraka, kila njia ya mkato inaumiza mwisho.
Ai, mnanipeleka wapi?
Popote mtu akitaka kubadilisha maisha lazima apitie giza kwanza.
Ai.
Master.
Na mmoja wenu yuko wapi? Umekuwa wapi? Hakuna siku nitakuja hapa nikupate. Kwanza kofia yako iko wapi? Last warning, ukikuja tena siku ingine bila kofia utapata adabu kali sana.
Huwezi tunza vitu vyako.
No complication, hujui kutunza vitu zako wewe. Choma Choma, mwana wa udongo, uko tayari kuachana na umaskini?
Niko tayari.
Nipe mkono wako. Mkono haraka. Kwa damu hii unaingia kwa mwanga mweusi.
Kwa damu unaingia kwa
Atakuwa sawa. Kila mtu huwa hivi usiku wa kwanza.
Ulikuwa wapi jana? Nilikuwa na wasiwasi. Dad.
Nilikuwa na marafiki huko.
Eh? Dad.
Hmm?